Hali ya mkoa wa Morogoro ni shwari, hakuna matukio makubwa yanayotishia usalama wa raia na mali zao. Hata hivyo, jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro tunawashikilia watuhumiwa wawili wa makosa mbalimbali yakiwemo matukio ya mauaji na tukio la kupatikana na ndovu yenye thamani ya shilingi milioni 34,635,000. Ni kwamba kwenye hilo tukio la mauaji tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 12 za alfajiri huko katika kitongoji cha Manyani kata ya Mkalama na tarafa ya wilaya ya Gairo mkoani Morogoro, mtu aitwaye Isaya Lameck Kisugakanika ambaye umri wake ni miaka 41, fundi muwashi, mkazi wa kitongoji cha Manyani wilayani Gairo, aliuawa kwa kupigwa ngumi usoni na kukanyagwa sehemu mbalimbali za mwili wake na mtoto wake wa kumzaa mwenyewe aitwaye Yohana Isaya Lameck Kisuganika ambaye umri wake ni miaka 17, mkazi wa kitongoji cha Manyani wilayani Gairo. Ni kwamba siku hiyo ya tarehe 30 sasa mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 12 za jioni, Isaya Lameck Kisuganika ambaye kwa sasa ni marehemu alirudi nyumbani kwake akiwa katika hali ya ulevi. Ndipo ulipozuka ugomvi na mtoto wake huyo Yohana Isaya Lameck Kisuganika ambaye alimpiga ngumi baba yake sehemu za usoni na kudondoka chini kisha kuendelea kumkanyaga sehemu za tumboni, hali iliyopelekea baba huyo kupata maumivu makali katika mwili wake. Baada ya tukio hilo, ndugu wa marehemu waliamua ugomvi na kumpatia msaada huyo mwanamume wa matibabu, lakini aliendelea kubaki katika hali hiyo ya ulevi na baadaye tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 12 alfajiri aliweza kugundulika kuwa amefariki dunia. Alizidiwa na kupoteza maisha yake. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari na umeweza kukabidhiwa kwa ndugu wa marehemu kwa utaratibu wa mazishi. Mtuhumiwa huyo aliyefanya tukio hilo ambaye ni mtoto wake na marehemu amekamatwa na anaendelea kuhojiwa katika kituo cha polisi Gairo, na uchunguzi utakapokamilika atachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zake za mauaji. Katika tukio lingine ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro tunaendelea kufanya misako, ambaye misako hiyo imekuwa na mafanikio kama ifuatavyo. Kosa la kupatikana nyara za serikali. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 1 asubuhi huko kitongoji cha Kasiki katika kata ya Kasiki tarafa na wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro, askari wetu kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori wa hifadhi ya Mikumi wakiwa doria na misako walipokea taarifa za kuwepo kwa mtu akiwa na nyara za serikali. Walipofuatilia walifanikiwa kumkamata Nuru Muhammad Hassan miaka 35, mkulima mkazi wa Kisaki, akiwa nyumbani kwake, na baada ya kumfanyia upekuzi katika nyumba hiyo waliweza kumkuta akiwa na pembe moja ya ndovu yenye thamani ya kilogramu 7.5 na thamani ya pembe hiyo ni milioni 34,635,000 ikiwa imehifadhiwa kwenye mfuko wa sulfate kisha kufichwa katika uvungu wa kitanda chake. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na hatua za kumfikisha mahakamani zinafuata. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kupitia matukio mawili bado tunatoa wito kwa wananchi wanaojihusisha na ulevi kuacha tabia ya ulevi wa kupindukia na kuingia katika migogoro ya ugomvi ambayo inaleta matatizo makubwa. Lakini pia wala wananchi wengine ambao wasiokuwa waaminifu wanaokaa karibu na hifadhi hizi zilizoko katika mkoa wetu, hifadhi ya Mikumi, wanaokaa karibu na mapori ya serikali makubwa kama Selous, wanatakiwa kujiepusha na matendo ya ujangili. Jeshi la polisi tunafanya kazi bega kwa bega na askari wa wanyamapori kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu huo. Watakapokamatwa watachukuliwa hatua stahiki za kisheria. Lakini pia nipende kutoa taarifa kwamba wiki iliyopita tulikuwa tunafanya uchunguzi Kuhusiana na tukio la bwana mmoja kule wilaya ya Gairo ambaye kupitia kituo chake cha maombezi analalamikiwa kumbaka binti mwenye umri wa miaka 17. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo umeweza kufikia hatua ambayo ni nzuri, na leo tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu mtuhumiwa huyo atafikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kilosa kujibu tuhuma zake hizo za ubakaji. Lakini jeshi la polisi tunaendelea kutoa wito, kama kuna mtu yoyote aliyefanyiwa vitendo hivyo vya udhalilishaji vikiwemo vya ubakaji, wafike kituo cha polisi Gairo na kutoa taarifa zao ambazo zitafanyiwa kazi. Na kama mtuhumiwa ataonekana kwamba alishajihusisha katika matukio mengine, pia tutasita kumsomea, kufanya uchunguzi na kumfikisha katika vyombo vya kisheria